Na mtazamaji wa Zamaradi TV, tayari zoezi la uzinduzi rasmi wa makazi hapa Mbweni yamekamilika na historia ambayo Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein ameiacha hapa ni kuwakabidhi hati kwa wale wateja ambao wamebahatika kununua nyumba hizi jumla. Alichokifanya hapa ni kuwakabidhi hati pamoja na funguo ambazo ndio wao wameweka hiyo historia. Kwa hiyo nataka nizungumze na mmoja ya wadau ambao wamepata hiyo bahati ya kukabidhiwa hati ya majengo haya na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein. Habari yako?
Nzuri sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Taib Mfaume Hassan.
Unajisikiaje Mheshimiwa Rais kukukabidhi hati pamoja na funguo leo katika siku maalum kabisa ya uzinduzi rasmi wa majengo haya?
Najisikia furaha sana.
Ndio.
Najisikia furaha sana. Tumekabidhiwa funguo tayari rasmi, tumehamia katika nyumba, kwa hivyo najisikia furaha sana.
Kuna watu walikuwa wanasema haiwezekani, walikuwa wanasema labda hizi nyumba kwa kweli zitakuwa ni ghali sana. Kwako wewe unazungumzaje pengine kwa yule ambaye yuko nyumbani sasa hivi anafikiria kuja kufanya hichi ambacho umekifanya?
Kusema kweli ni ghali kidogo, sio kidogo, ni ghali kusema kweli, lakini vile vile unaweza ukanunua hizo nyumba kwa kupitia kwa njia ya mkopo. Kwa hivyo ukinunua kwa njia ya mkopo inakuwa ni nafuu kusema kweli. Kwa hivyo ni inawezekana hata kama huna uwezo, kama ni tajiri ukaweza vile vile kumiliki.
Nyumba ni ghali, je, ubora na gharama ya hii nyumba unafikiri kwamba vinawiana?
Ni zaidi ya kuiana kwa sababu kwanza eneo lenyewe liko katika sehemu nzuri sana na vile vile nyumba zimejengwa katika kiwango kizuri, kwa hivyo definitely nini value for money.
Huyu ni mwanamke wa shoka ambaye leo ameweka historia hapa ya kukabidhiwa hati ya nyumba yake na funguo na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein kwa mara ya kwanza hapa, na hili ni jambo la kihistoria. Mambo, unaitwa nani?
Safi, naitwa Ruth Charles Alphonse
Unajisikiaje leo kukabidhiwa funguo pamoja na hati na Mheshimiwa Rais?
na nina furaha kubwa sana yeah.
Ilikuwa ni ndoto yako ya muda mrefu kuja kumiliki mjengo ndani ya Mbweni hapa ama ilikuwaje? Nataka kidogo nijue uliwezaje kujipanga, uliwezaje kufanya mambo yako mpaka ukafikia hatua ambayo leo umefikia na kuweka historia kubwa.
Na asante. Kwa kweli mimi nilifika kwanza kuja kuangalia majengo nikayapenda, then nikaweka nia, na kwa sababu bei sio kubwa na wanalipa kwa installment, kwa hiyo nikaona nina mudu kufika na kuweza kununua. Kwa hiyo hilo ndo nililofanya.
Wewe ni mwanamke ambaye leo umeweka historia hapa. Una kitu gani cha kuambia wanawake wenzako, malkia wa nguvu, wapambanaji wenzako, Wonder Woman?
Nawaambia wajiamini na wanaweza, wasiogope kufanya uthubutu wa kitu chochote kile, hamna kinachoshindikana.
Ununuzi wa nyumba hizi ulishiriki peke yako ama uko na mume wako, pengine umeolewa?
Ununuzi wa nyumba hizi nimeshiriki na kampuni.
Ununuzi.
Okay, niko na kampuni ambayo ndo tumenunua. Yeah.
Hongera sana.
Asante sana.
Chochote vile kwa Wazanzibari ambao pengine walikuwa wanahisi hivi ni vitu vya kuigiza, vitu vinatokea kweli, una kitu gani cha kuwaambia?
Nawaambia wathubutu na wafike ZSSF, nyumba bado zipo lakini ni chache, waweze kuwahi fursa ya kupata nyumba hapa.